Imeanza.
Asante sana ndugu zangu katika imani na wale ambao bado hawajaweza kupata neema hii ya kuitwa Wakristo. Leo ni siku ingine ambayo Mungu ametujalia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu neema yake ndiyo imetuwezesha sisi kuwa hai, na hivyo basi leo tuko na mambo fulani fulani ambayo tunataka tuweze kuyazungumza, maneno fulani ambayo tunataka tuweze kuwaambia. Na haya maneno najua ya kwamba kuna wengine watakaye kuwa na furaha na kuna wengine ambao wataumia, ambao hawapendi ukweli, na vile vile kuna wale ambao wataona haifai kwa sababu zote hatuna uelewa mmoja, kila mtu ako na uelewa wake kama vile Mungu anavyomjalia. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, leo tuko tarehe ngapi? Nafikiri tuko tarehe 1,
Tarehe 2.
Tarehe 2
tuko tarehe 2. Kwa hivyo ni siku ya Ijumaa tena tarehe 2 mwezi wa ngapi?
mwezi wa 7.
Saba.
Mwezi wa 7. Kwa hivyo tuko tarehe 3 Ijumaa tena mwezi wa 7. Hapa niko na ndugu zangu katika imani kwa sasa, na nitaweza kuwataja majina yao ama kila mtu atajitaja jina lake, na baadaye tutaweza kuwaambia ni nini ambacho kinachojiri. Hapa wa kwanza peleka nini mwelekezetu. Hapa tuko na ndugu ambaye kwa muda ambao si muda mwingi tu ndiye amejiunga nasi katika imani. Amekuwa Muislamu, amelelewa katika imani ya Kiislamu na amejiunga nasi na sasa hivi ni Mkristo ambaye nataka aweze kuwasalimia na pia aweze kujitaja jina. Baadaye tuje kwa Paulo na mwishowe tumalizie kwa mwingine ambaye ako hapa pande ya kushoto. Haya, hebu karibu
Shukrani kwanza, namrudishia Mungu shukrani.
na utumie sauti eh.
Asante. Narudishia Mungu shukrani na wasalimu wote wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni siku mingi tu zilizopita, ama ni kama miezi miwili tu imepita tangu niingie kwa Ukristo. Kwanza mimi kwa majina naitwa Peter Nyonga, kwetu ni huko Mumias, sehemu za Western Kakamega County. Nilijiunga na Ukristo baada ya kuona ukweli, na ukweli ukikuja urongo uingia kwenye giza. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, sina mengi ya kusema, manake nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu tu kwenye mitandao, so nafikiri kulingana na kupitia kwa Mwalimu Dasha wengi wananijua, lakini kwa wale ambao kwamba wananijui maybe ndio wanaingia, hilo ndio jina langu. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu, asanteni.
Huyo anaitwa Peter Nyonga ambaye amekuwa anaitwa nani? Kwa Zaidi alikuwa anaitwa Saidi katika jina lake la lenye alikuwa anatumia katika imani ya Kiislamu.
Saidi.
Na hapa tuko na mwingine ambaye wengi wamemuona akiwa msomaji wangu, na mara mingi amekuwa akitaja ya kwamba amekuwa Muislamu, lakini kwa sasa ni Mkristo. Ningetaka pia na yeye ajitambulishe, baadaye tukuje kwa mwenye ambaye tuko naye leo siku ya leo.
Naam.
Karibu sana.
Naam, asanteni sana wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, ndugu zangu wa Kristo na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninatumaini ya kwamba kuna wale ambao si wa Kristo, wanaweza kuwa ni Waislamu ama wengine ambao hawana imani. Amani ya Bwana wetu iwe pamoja nanyi. Kwa majina ni Ahmed Hassan ama Paul Hassan. Mimi ni Mkristo na ninashukuru Mungu ya kwamba nimegundua ukweli ambao umo katika maandiko, na sasa ndiyo ninaendelea kufunza wengine ukweli ili wapate kujua ya kwamba imani ni moja na Bwana ni umoja, na si wote tuishi katika tumaini moja, ili atakapokuja tupate kumlaki. Ninawakaribisheni kwa wakati kama na huu, endeleeni kututega sikio ili mpate kusikia yale ambao Mungu ameweka ndani yetu. Asanteni sana na Mungu apate kuwabariki.
Amina. Sasa huyo anaitwa Paulo Hassan. Mara mingi tumekuwa tunaenda na yeye kwenye mikutano, tunakuwa na yeye katika mijadala mbalimbali, na amekuwa Muislamu na ameuacha Uislamu. Leo hapa tuko na ndugu ambaye wakati nilipokuwa naamini, mtu wa kwanza kujadiliana naye ama mtu ambaye aliweza kunipa changamoto ni huyu ndugu ambaye anaitwa Rashidi Ekai. Rashidi Ekai ni mhadhiri mkubwa katika imani ya Kiislamu. Najua ya kwamba Waislamu ambao ni wahadhiri, wale ambao wanawaliganishia Wakristo katika mijadala ama katika mihadhara ya Kiislamu, wanamjua vizuri sana Rashidi Ekai, wanamjua sana maana amekuwa mwalimu wa kutegemewa katika imani ya Kiislamu, na kwa sasa hivi tunavyoongea, yeye si Muislamu tena. Na tunaposema ya kwamba yeye si Muislamu, ina maana ya kwamba ako tayari kufanya kazi ya Mungu ndani ya imani hii, na vile vile wale ambao walikuwa amewatoa kwenye imani hii na kuwapeleka kwenye imani ya Kiislamu, najua ako tayari kuwarejesha ama waweze kurudi tena. Tutaongea mengi kumuhusu, lakini kwa sasa tunafanya kitu kinaitwa introduction tu. Lakini baada ya hii video kuna video zingine ambazo zitafuata. Maana Ekai ni mtu amefanya mihadhara mingi sana. Amefanya Kenya, amefanya Uganda, amefanya Kongo, la amekuwa akifuatilia mafundisho yetu na mijadala yetu na hoja zetu kwenye mtandao, na tuliweza kufanya mjadala mmoja na yeye mahali kunaitwa Chwele. Huo ndio mjadala wangu wa mwisho. Wakati ule kulikuwa zamani nilikuwa sina vitu za kurekodi, ingawa wale wenyeji wa Chwele wanajua ya kwamba mjadala uliokuwa pale na namna ambavyo tulivyoweza kufanya mjadala mkubwa na huyu ya Rashidi. Na Rashidi, nataka niseme ya kwamba katika kuhifadhi maandiko ninaweza nikamvulia kofia. Maana wakati alipokuja Chwele alinisikiliza kwa muda wa dakika 20, hakuandika kwa karatasi, lakini niliona ya kwamba ametaja maandiko yote ambayo nilikuwa nimeyatumia kwa dakika 20 bila kuandika kwa karatasi. Kwa hivyo katika imani ya Kiislamu, Rashidi amekuwa mhadhiri mkubwa, amekuwa na mitambo yake, amekuwa na msomaji wake, wamekuwa wakizunguka na yeye huku na huku wakiwafanya watu kuwa Waislamu. Lakini nataka nimpe nafasi kwanza atoe salamu, ataje jina lake, alafu baadaye atarudisha mikrofoni kwangu, alafu niweze kuwapa utaratibu ambao tutaweza kuufuata. Karibu ndugu yangu Rashidi Ekai.
Naam, kwa majina naitwa Rashid Ekai na natoka maeneo ya Pokot County. Na kwanza kabisa nitawaambia walimu wenzangu hapa kwamba ni mzuri wakati tunapojadiliana, manake mijadala ni kitu tofauti na ni kitu ina fani yake tofauti. Kwa hivyo wakati tunajadiliana, kuna maneno ambaye unaweza ukatumia wewe kujichomoa kwa kamba ambaye unajadiliana na yale maneno, au kuna maneno ambayo unazungumza wewe yasiyo ya kweli na mengine ya kweli. Kwa hivyo na mtu kuwa Muislamu au kuwa Mkristo sio makosa, kwa sababu vitabu hizi zote zimeteremshwa na Mwenyezi Mungu kisha akawapa manabii, ambapo tutakuja kuchambua kiundani kidogo. Na bila kusema lolote, najua kitu kimoja, mtu, imani ya mtu huwezi nunua. Narudia tena hilo jambo, imani ya mtu huwezi ukanunua. Imani huja kwa kusoma na kusikia na kutafakari. Ndio maana unaona mijadala nyingi inapigwa hadharani, ili yule anayekusikiliza ndio atachuja kwamba huyu kasema kweli, huyu kasema hivi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati mwingine, tutarudi tena baada ya muda usiokuwa mrefu ili tuweze kujadili kidogo tu mada hii, na bado video zingine kama vile mwalimu anasema zitakuja.
Data one.
Na ninaomba ndugu zetu ambao watasikiza hii habari, narudia tena kwa mara sio moja kwamba kazi tuliyoifanya ni kazi kubwa. Mwanandasha amezungumza maneno ya kweli, ni kazi kubwa ambayo tumefanya kuwatoa watu huko katika Ukristo kuwaleta katika Uislamu. Na ninajua kwamba hii sasa hivi habari hii ikifika nje, najua ndugu zetu hapa ndio penye hamaki itapanda, najua ndio penye chuki itatoka, najua ndio penye matatizo itakuwa, kama ni vitisho, kama ni kufanyiwa mpango ya kuuawa, najua ndio sasa itakavyokuwa mwalimu. Hiyo ndio ni bora kusema ukweli ama vipi?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Najua hiyo ndio vile itakavyokuwa, lakini mimi siogopi mtu na siogopi yoyote yule, namuogopa Mwenyezi Mungu ambaye najua siku moja atanitoa na siku moja ataniweka katika uwanja wa hukumu, na siku moja haki itafanya nini? Haki itakuwa ni yenye kusimama. Kwa hivyo tutakuja kuangalia baada ya muda usiokuwa mrefu na tujue hatusimama au hatukatai kukashifu mtu, kwa sababu unaweza ukasema huyu jamaa anaingia katika Uislamu sasa ameingia na kuwakashifu watu. Hapana. Kila kitu ni kujifunza, na baada ya kujifunza unatafakari kwamba hii na hii na hii ni sahihi kweli. Kwa hivyo najua itawashangaza wengi. Kwa muda usiokuwa mrefu tutarudi tena. Asante.
Kama vile ambavyo mmemsikiliza huyu Rashidi Ekai. Rashidi kwa kweli mimi namjua, sizungumzii mtu ambaye sijamjua, nazungumzia mtu ambaye nimesimama na yeye katika majukwaa ya mjadala na tumejadiliana na yeye. Kama kuna mtu ambaye ninaweza nikajivunia mimi katika moyo wangu, na ndio nikaona ya kwamba jambo hili sitalifanya kwa siri. Kuna watu wengi sana ungewauliza wangesema ya kwamba jambo hili lingefanyika kwa siri, na sababu ambaye wanayo kwa mjibu wao. Wakisema hili jambo halingefanyika hadharani, haugemweka mhadhiri mkubwa namna hii wa Waislamu, haugemweka kwenye mtandao, haugemweka hadharani. Kuna watu ambao wana maoni kama hayo, lakini mimi nataka niwaambie ya kwamba hivyo hivyo alivyokuwa anafanya kazi hiyo hadharani, vile vile atafanya kazi hiyo hiyo akiwa bado hadharani. Maana Yesu anasema jambo ambalo linafanyika kwa siri mliseme wazi. Kwa hivyo Rashidi Ekai ni mtu mzima, na ukimwangalia hivi utaona ya kwamba ni mtu aliye na familia, ana watoto, ana mke, na vile vile si wazimu. Yeye ni mtu aliye na akili zake timamu, na ameamua uamuzi wake baada ya kusikiliza hoja. Kama ungemsikiliza ukiwa mwerefu, amesema ya kwamba wakati ambapo unapotetea hoja, unaweza ukatetea hoja ndio ujitoe hapo. Pengine mko katika kongamano, mko katika mjadala mkubwa, hautasimama kwenye jukwaa kusema ya kwamba kwa kweli nimeridhika. Lakini maadamu unaendelea kuhojiana, unaendelea kuona ya kwamba kwa kweli hoja hii inanilemea. Na baada ya kuona hiyo, kama unatafuta Mungu, ina maana ya kwamba hautatumia unafiki, utatoka hadharani kama vile Rashidi ametoka hadharani. Lakini kuna kitu moja ambacho ninataka niweze kusema kwa Waislamu ambao pengine wataamsha jaziba. Na wajua, mimi Waislamu nawajua, nimefanya na wao kazi kwa muda mrefu. Sasa kitu ambacho ningetaka niseme ni ya kwamba Waislamu tunapoenda kwenye majukwaa kujadiliana, hatuendi pale kucheza. Pale tunaenda kwa mambo mawili, baina ya uzima na hukumu, ama mauti na uzima. Hicho ndicho kitu ambacho tunakijadili tukiwa kwenye majukwaa. Kwa hivyo wakati ambapo unapojadiliana na mtu wa imani isiyokuwa yako, usije ukaweka mchezo pale. Pale ni mambo ya Mungu yanayojadiliwa, na kwa sababu ni mambo ya Mungu yanajadiliwa, baadaye huwa inawekwa wazi, mtu awe free kuenda katika sehemu yoyote anayetaka. Kama wewe ni Mkristo, utakaposikiliza mjadala namna utakavyoenda, uone ya kwamba utajiunga na Waislamu, inakuwa ni uamuzi wako, na Wakristo wanafaa kuheshimu uamuzi huo, kwa sababu ni uamuzi wa mtu ambaye ameamua. Vile vile katika imani ya Kiislamu, wakati mwingi mnakuwa mnajadili na mnasilimisha watu na mnajifunia ya kwamba tumesilimisha huyu, tumemsilimisha huyu, tumemsilimisha huyu. Tena kwa mtandao tunaona mnaweka.
Hivyo hivyo mnavyoweka watu ambao wamesilimu, vile vile muwe tayari kuwasikiliza pia wale ambao wametoka Uislamu pia. Sio ati ya kwamba wewe utake kuwatoa watu kwa Ukristo kuwaleta kwa Uislamu una raha, lakini wakati watatoka kwa Uislamu kuja kwa dini ya Kikristo, wewe unaudhika, utakuwa wewe ni mnafiki, utakuwa wewe ni mtu ambaye hautendei watu haki. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba hapa tuko katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na sheria yake, na nchi ya Kenya ina uhuru wa kuabudu. Hata ukitaka kuabudu jiwe unaruhusiwa na serikali ya Kenya. Kwa hivyo mtu ambaye pengine ataweza kuamsha jaziba zake kwa ajili ya Ekai, kwa maana Ekai amekuwa anategemewa katika dini ya Kiislamu, amekuwa mhadhiri mkubwa katika imani ya Kiislamu. Usijaze jaziba. Kama unataka kumrudisha Ekai katika imani ya Kiislamu, mrudishe kwa hoja. Tafuta yeye ama kuja kwenye mjadala, maana Ekai, mimi nakuhakikishia ya kwamba mimi tutaungana na wewe mkono bampa tu bampa kwa ajili ya kuwaendea Waislamu ambao wanahitajika pia na wao kuelewa kile ulielewa. Kwa hivyo ninaomba Mungu anijalie pamoja na kikosi changu ya kwamba tusiachane, tufanye kazi hii kwa pamoja kwa ajili ya kuwaendea wale ambao ulikuwa pengine umewapeleka kule. Hata ndani ya Biblia kuna mtu anaitwa Sauli. Sauli wakati alipokuwa anawapiga watu, anawaua watu, alipotokewa na Yesu aliambiwa na kutuma kwa hao waliokuwa wanakutuma, hao ambao mlikuwa nao katika hiyo imani ambao ulikuwa ndani, na kutuma kwao ili uweze kuwaokoa, uwatoe kwenye giza, uwapeleke kwenye nuru, uwatoe kwa shetani, walete kwa Mungu. Kwa hivyo pia Ekai inajua ya kwamba Mungu atakutumia na si mwanadamu atakutumia, na Mungu atakulinda, si mwanadamu atakulinda. Kwa hivyo mtu asikwambia hapana, oh, Waislamu wanasema madibadala dinahu fakturuhu. Hiyo ni yao, hiyo si yetu sisi. Kama wao watatumia hiyo, bado tutapatana, hakuna shida, tutapatana tu, hakuna shida. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba hapa kuna vitabu na mada ambayo imesababisha hawa mabwana wote wajiunge na imani ya Kikristo ni wakati wameamua ya kwamba kusoma vitabu ndani ya Qur'ani, wakapata ya kwamba kumbe huyu Isa wanayemuita Isa bin Mariam, huku kwetu tunamuita Yesu Kristo, kumbe alikufa na kufufuka. Lakini kule msikitini wameficha jambo hili, wamejaribu kulitafutia njia na hoja za kuwachanganya watu ili wakatae kifo cha Yesu. Lakini tunapoangalia kwenye Biblia tunapata ya kwamba kifo cha Yesu ndio uti wa mgongo wa imani yetu. Na nikianzia kuongelea kuhusu huyu Peter. Peter, tulipokuwa na mkutano ama mjadala pale Isiri, tuliweza kuwa challenge Waislamu, leteni andiko moja ndani ya Qur'ani Yesu hakufa. Waislamu walikosa andiko, na walipokosa andiko, badala watu wache kwa amani, walileta furugu, na katika furugu walioleta ilimsababisha huyu ndugu auache Uislamu, maana aliona ya kwamba Waislamu wamelemewa hoja, wakatetea imani yao kwa funjo. Kwa hivyo kama wangetetea kihoja, ina maana ya kwamba angekuwa Muislamu mpaka wa leo, na amekuwa mwalimu wa madarasa, amekuwa akifundisha madarasa, na ukimsikiliza katika usomi alionao kwa imani ya Kiislamu, unaona sio mtu ambaye anasema sema tu, ni mtu ambaye ni ukweli aliusoma Uislamu, maana anaongea Kiarabu na pia ana maneno ya udani sana ya Uislamu. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba kama angetetewa Waislamu wangetetea kwa hoja, pengine angekuwa Muislamu mpaka wa leo, lakini baada ya kulemewa hoja mpaka wa sasa wamemwachilia, hawajawahi kumtafuta wakuje wamletea ushahidi. Ama kuna mtu ambaye amekutafuta akakuletea ushahidi ya kwamba Yesu kafa ama Yesu hakufa?
Hakuna, hakuna.
Hakuna, wote wamenyamaza. Sasa hivyo hivyo tuko hapa na Rashidi Ekai na tuko hapa na vitabu ambavyo tuko navyo hapa, ambavyo hizi vitabu tayari tumekuwa tukizitumia kwenye mjadala, na mjadala ambaye tumekuwa tukitumia walikuweko, hata kama hakuweko. Mimi najua kila mhadhiri hata kama hajakuwa kwa mkutano, tunapofanya kwenye mjadala na tuko live ama tumerekodi, baada ya kuweka kwenye mtandao atakuja kufuata baadaye kusikiliza ni hoja gani zimetumika. Kwa mfano, kuna wakati mkutano imefanyika, mkutano mkubwa Tanzania. Mimi sikuwepo Tanzania, lakini nilifuatilia mkutano nikaona Waislamu wana hoja gani katika mkutano husika. Sasa mimi ningetaka niweze kumrudishia mikrofoni ndugu yangu Rashidi Ekai Rashidi atuambie katika hii mada ya kifo cha Yesu, ulipokuwa pale unaonaje? Unaona kana kwamba Waislamu wanatutendea haki wanaposema Yesu hakufa msalabani?
Naam, kwanza kabisa kwa mara ya pili sasa hivi ndio tunaingia kwenye hilo somo kuhusu kifo cha nani, cha Nabii Isa au Yesu. Mara nyingi hili somo watu wanasema ni iko sehemu tatu, na kuna baadhi ya watu wanasema iko sehemu nne, na kuna baadhi ya wengine pia wanasema iko zaidi ya, yani inalingana na mtu alisoma namna gani. Lakini kuja kuangalia habari za Nabii Isa, yani Yesu, ndani ya Uislamu, habari hii ukipelekwa kwenye madarasa yoyote kusoma, hawawezi wakakupatia chimbuko la kitu, yani kina, sehemu ambayo tunaanza kuzungumzia mambo fulani, inakuwa ni vigumu, lakini utafundishwa tu hii haya inasema hivi, alafu inabakia pale. Na mara nyingi tulikuwa tunawalemea Wakristo kwa sababu ya nini? Ya kuchukua haya fulani na aya fulani na aya fulani na aya fulani, sasa unazileta pamoja. Ukishazileta pamoja, anakuwa ni mwenye kuchanganyikiwa, atajibu ipi aache ipi, alafu unatafuta sababu kidogo ya kuweza kusimama. Na hivyo ndani katika imani ya Kiislamu tumeona tu Qur'ani tafsiri mbalimbali, kuna Baruani iko pale. Ukienda kwa madarasa kwanza wakuletea ya Baruani inayotumika ni ya Farsi. Haya, kuna nyingine vile vile ya Ahmadia iko pale, lakini hauwezi ukaletewa hiyo vitabu. Unafundishiwa kitabu kimoja tu, unafundishiwa ya Farsi ambayo iko nafikiri kwa miongoni mwa hizi vitabu.
Na kuna ingine Ibn Kathiri iko hapa
Haya, kuna Ibn Kathiri naye vile vile iko hapa. Kisha kuna vitabu ambavyo ni vitabu vya hadithi, na siku zote utakuta ndani ya Qur'an wanazungumzia maneno au baadhi ya aya. Yaani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tukaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi mlioamini msitangulize kusema maneno mbele ya Mwenyezi Mungu na nani na mtume wake.
Na mtume wake.
Sasa utakapokuja ndani ya hii hoja utakuta baadhi ya vitabu vya mtume vinakubaliana na kifo cha nani?
cha Yesu.
Cha Yesu. Alafu huyo mtume mwenyewe alikuwa na masohaba. Masohaba ni wale walikuwa na mtume, na ndio maana utaona baadhi ya masohaba watu wengi wanasoma nini? Wanasoma visa vyao. Baada ya kusoma visa vya masahaba, sasa hapa watu wanapata imani, wanakuwa ni wenye kujenga imani kidogo. Katika masohaba hapa, katika sheria za Kiislamu hapa hivi, kuna kundi moja inajiita Tabligh, sijui kama mmewahi kuwasikia.
Tablighi nawasikia.
Yani maana yake fikisha tabligh. Sasa utakuta tabligh walimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani rehma na amani iwe juu yake. Hivi ndio vile walikuwa vile inakwenda sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani iwe.
Ina maana ndio
Sisi hatumchukii mtu, hatumchukii mtu. Sasa utakuta wakati tunahubiri huko nje, tunafanya uhadhiri, tunawachukua watu nani, ndugu Dasha, tunawachukua tunawaingiza katika Uislamu. Hawa hawa ambao ni tabligh wanachukia hili jambo, wanasema mtume hakufanya nini? Hakufanya. Wanasema Mtume Muhammad hakutumia Biblia, Mtume Muhammad hakutumia Qur'an. Sasa hapa kwa mtu mwenye akili na ufahamu vizuri, lazima ukae chini utafakari. Hawa mtume hakuitumia, hawa wengine vile vile wanaitumia. Hapa inaenda namna gani? Unakuta hapa kidogo inakuwa ni yenye kuchanganyisha watu, kidogo inakuwa inafanya mtu anakosa kuelewa, na ndio mpaka saa hizi utakuta katika imani ya Kiislamu mpaka leo baada hawajaelewana. Ili udhibitisho zaidi, wanasema kwamba katika imani ile kwamba makundi yatakuwa ni makundi 70 na ngapi?
73
Yatakuwa ni makundi 73. Uislamu utagawanyika makundi 70 na ngapi?
na tatu
73. Lakini kundi moja ndio itakuwa ni kundi la ya wapi?
ya kuingia peponi
Ya peponi. Alafu yale makundi 72 itakuwa ni ya kupotea.
tapotea
Sasa mpaka sasa hivi tunajiuliza haya makundi 72 ni gani na gani na gani?
ni Shia, ni Sunni.
Ni Shia ama ni Sunni ama ni Ahmadiyya ama ni Ismailia ama Ibadi?
Ahmadiyya, Ibadhi, Tariqatu Kadria.
Hizi ni nyingi tu. Ni gani sasa ndio itakuwa ya wapi? Ndio itakuwa ya peponi. Jambo hili nimeifuatilia muda mrefu. Usifikirie labda ninafanya kukurupuka tu. Wewe ukiona una hoja na nini unakuja hadharani tunajadili mchana kwa upe. Sasa tunataka kujua ile ya kweli kabisa ni gani katika hili makundi.
Itakuwa ni Ahmadia ama itakuwa ni Sunni ama itakuwa ni gani ambaye itakuwa? Na hawa nayo wanasoma Qur'ani na wanasoma hadithi za nani? Za hadithi za Mtume. Kwa hivyo wanasoma hadithi za Mtume na wanasoma Qur'ani. Sasa hili kundi la tabligh imesababisha misikiti nyingi watu wakienda kutaka kufanya kuhubiri, kuhadhiri, kuwaleta watu katika Uislamu, wakawa wanapinga bwana. Wanasema hapa bwana, hatuwezi hubiri ndani ya hii town, hatuwezi hubiri Uislamu na hatuwezi leta na ndugu zetu mkakaa pamoja mkahubiri. Sasa ikiwa unajua Qur'ani ni kitabu ya kweli na unajua hadithi ni vitabu za kweli, kwa nini unazuia? Mkristo ana haki ya kuja pale akafanya hoja na ukajibu ile hoja. Anayetaka kubatizwa hatabatizwa, anayetaka kusilimu atafanya nini?
Atasilimu
Lakini kulingana na ukweli wa nini? Ukweli wa maneno. Sasa mkiwa mnazuia, tumeona hii sehemu nyingi sana. Ukienda Kitale utakuta hivyo, Kapenguria hivyo, ukienda sehemu ya Lodwar hivyo, na sehemu zingine nyingi hatutataja. Waadhiri wa Kiislamu wanapata shida sana wakienda pale, wanataka kuhubiri na nini, wanaambia bana, hapa kidogo inakuwa ni vigumu, sasa nyinyi hamwezi kuhubiri. Yaani inafikia hata kiwango ambaye mandugu zetu wakifika wanaambia sasa kama ni Dasha amefika pale, wasema sasa ilikuwa Dasha na mimi tushikane, Mkristo na Muislamu, twende tuombe nini? Twende tuombe barua.
barua.
Twende tuombe barua ya kuhubiri. Yaani hapa mnatuletea sababu zenu za biashara. Yaani mtu anaona pengine Mkristo akiingia katika Uislamu au Muislamu akaingia kwa Ukristo atakosa vingine. Sisi hatuna uzima wa milele ya kugawa watu, ndugu zangu. Hatuna uzima wa milele ya kugawa. Mimi sina uzima wangu ambaye nitakugawia wewe, ama wewe una uzima wako ambao utanigawia nani? Mimi. Sisi wote bado tunafanya nini? Bado tunatafuta nini?
Unatafuta
Tunatafuta njia.
kabisa.
Na kutafuta njia, hautasimama barabarani usikize. Una akili zako ya kuangalia na una akili zako za kusoma nini? Za kusoma vitabu. Mathalan, kwa mfano kidogo tutagusia tu kitu kidogo sana, na hili jambo mara nyingi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, sijui Qur'ani iko wapi hapa, ile sura ya 122 221. Qur'ani 2:121 ya Farsi, ya Farsi tuione. Kuna kitu tunataka kuiangalia hapa mara moja.
Ehe.
Tunataka tukupatie vitu live, sio vitu ile ya kusema hivi wala vile, no.
Inasema hivi: wale katika ahlul kitab
2:200. Unaona wale katika ahlul kitabu. Sasa ahlul kitabu hatujaambiwa hapa ni dini gani na ni dini gani. Hebu twende.
tuliowapa kitabu Taurati,
Tuliowapa kitabu, subiri kwanza, tuliowapa kitabu kinaitwa Taurati. Sote tunasadikisha kwamba Taurati haisiyo Qur'an. Taurati ni kitabu ambaye alipewa Nabii Musa toka mlima Sinai, na imani ya Kiislamu vile vile imesimama ndani ya nini? Ndani ya Taurati. Hebu tuendelee.
Injili
Tena kitabu cha pili ikatajwa kwamba Injili vile vile, the gospel, Injili au habari njema. Endelea.
na Zaburi.
Na Zaburi vile vile alipewa Daudi. Sasa hapa ndio mimi najiuliza mara nyingine, Dasha, hao watu wanaokuja wanasema kwamba tunapinga msiende kuhubiri Ukristo.
Ndio.
Haya, Injili hii inapatikana kwa kitabu gani? Si tumeiona hii? Kuna mambo mengine wewe pinga tu kitu kwa sababu zako mwenyewe.
Kabisa.
Usipinge kwa sababu ya kusema napiga Ndasha, napinga nani. Endelea.
Inasema kama ipasavyo kukisoma
Unaona, kama ipasavyo kukisoma,
bila ya kupotoa tafsiri yake,
hapa ndio maneno sasa iko, bila kukipotoa nini? Bila kuipotoa tafsiri yake.
Tafsiri yake.
Sasa kwa mfano, tafsiri gani ambayo mara nyingi unakuta mabwana wanapoteza? Mara nyingi wanapoteza maneno mengine hapa. Hebu twende tu kwa ufupi kidogo. Naamini akina Ahmad hapa nyinyi mmesoma Kiarabu naijua.
Ndio.
Neno haji ni neno la Kiarabu.
Ndio.
Ndiyo
Kwa kuwa haji ni neno la Kiarabu, Kiswahili maana yake nini?
maana mgeni,
Mgeni. Kiswahili maana yake ni mgeni.
mgeni,
Sasa wewe utoke hapa ukwenda Saudi Arabia. Baada ya kufika Saudi Arabia, wale ambao wako Saudi Arabia ndio watakuita wewe nani?
mgeni, mgeni,
Haji, kwa sababu wewe ni nini? Ni mgeni. Lakini utakaporudi Kenya, jina yako inabakia wapi? Pale pale. Lakini utakuta mtu anakwenda kule, atakaporudi baada anaitwa nini?
haji,
Sasa ndio hapa Mungu anasema wewe, yani bila kuipotoa nini?
Yeah.
tafsiri yake
Tafsiri yake. Sijui kama mnanipata hapa hivi.
Kabisa. Kabisa.
kabisa.
Bila kuipotoa nini? Tafsiri yake. Sasa bila kutoa hili na kutia hili. Sasa unakuta Taurati, Zaburi na Injili imetajwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Haya, leo Muislamu akitaka kusimama, waadhiri wa Kiislamu wakisema tusimame huko nje tuhubiri Taurati, Zaburi na Injili, wanaambiwa ni haramu. Mtume hakufanya nini? Sasa Mtume Muhammad aliteremshiwa kitabu gani? Si Qur'an. Sasa Qur'ani tumepata kuna Taurati, Zaburi na nini?
Hata ndio huwa nauliza hivi la ndugu yangu Rashidi.
Na.
Waislamu Wanadai ya kwamba wanaamini manabii. Maana ukimuuliza Muislamu unaamini manabii? Ndio. Na unaamini vitabu? Ndio. Sasa anasema anaamini vitabu na anasema kuna vitabu nne, vitabu kubwa: Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Lakini katika hoja zake zote anataka ahubiri, anataka atumie tu Qur'ani. Torati hataki, Injili hataki, Zaburi hataki. Mimi sasa nauliza hivi, kitu ambayo imekuwa inanichanganya sana, hata naona kwa kweli hata kuingia Uislamu itakuwa ni mzigo, siwezi. Maana kama kwa kweli vitabu hizi tatu zimeharibiwa, ninawezaje kuwa na imani na hiki kimoja kama mwenye ana vitabu hizi tatu, vitabu nne ni zake, tatu zimeharibiwa akiwa ameachilia, atawezaje kusimamia hata hii? Kwa hivyo mimi naona hapa kuna ujanja wa hali ya juu ambao unatumika na Waislamu wa saa hii ambao hawajasoma. Kwa maana nikisoma katika hizi vitabu tuko nazo hapa, kama ni huyu Baruani. Baruani anasema katika Baruani, hebu soma Baruani 29:47. Hii ingawa iko kwenye mabano, maana nafikiri hata umesikia kwenye mjadala. Unasikia hapa kwamba wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Kwa hivyo ni 29:47. Hii Qur'ani kusoma.
Hebu isome bwana.
Inasema hivi, namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Ndio. Wale tuliowapa kitabu cha Biblia, hebu soma kwa Kiarabu.
Inasema wakadhalika anzalna ilaika alkitab falladhina atainahumul kitab yu'minuna bihi wa min haulai wa man yu'min bihi wa man yujahidu biayatina illa alkafirun.
Nafikiri hapo katika ile maneno ya Kiarabu neno ambao limesababisha akaweka jina Biblia ni kwa sababu limetamka vitabu. Ama sivyo?
Ndiyo
Haijatamka kitabu.
Vitabu zaidi ya moja.
Imetamka vitabu.
maana kitabu kimoja kwa Kiarabu kinaitwa kitabun, kitabu kimoja,
Kitabu. Na hapo imeitwaje?
Nyingi
lakini hapa inaitwa alkitab,
ni nyingi.
Kwa hivyo tunaposema alkitabu ni vitabu mingi.
vitabu nyingi.
Sasa hizi vitabu mingi ambavyo ni vya ara ziko wapi? Maana Qur'ani imetajwa kwanza. Aliteremsha nini? Qur'ani. Alafu akateremsha alkitabu. Sasa huyu msomi ambaye wanamtegemea badala aweke vitabu anaweka Biblia. Kwa hivyo Biblia ni vitabu. Lakini saa hii unapata ya kwamba Waislamu watasimama kwenye mibari na mijukwaa mikubwa wakikataa Biblia. Lakini kwa ukweli hawa ambao ni wasomi nafikiri ya kwamba hawezi kuamka wakasema hivyo. Ama wewe unaonaje?
Katika utakuta katika hayo maelezo mara nyingi maneno yako wazi, kama vile mlivyosoma saizi, hauko nje kabisa, maneno yako wazi na yako ndani. Sasa inakuwa pale ndio kama ulisikiza vizuri nikisema, unaweza kuwa umebanwa na hoja lakini unatafuta njia ya kutoroka. Hii ni kitu wazi unaona.
Ni kweli.
Yaani umeulizwa kitu kingine lakini ili unatafuta kuwaridhisha wale wanaokusikiliza bwana.
Mimi kwa mfano kama saa hii eka hii, saa hii kumekuja ugonjwa wa corona. Kwa hivyo mikutano pengine ikawa imefungwa. Sasa Waislamu wamefungua njia nyingine wanaita dawa mtaani. Sasa hii dawa mtaani unapata ya kwamba wakipata mtu barabarani wanamwambia wewe ni Mkristo, ndio. Unamfuata Yesu, ndio. Na Yesu alimewahi kuingia kanisani. Na Mkristo pengine hajui, anasema ya kwamba sijui. Anaambiwa ya kwamba Yesu hajaingia kanisani bali ameingia msikitini, maana ameingia sinagogi. Kwa hivyo katika ile Luka 4:16 wamechukua ndio kigezo ambacho wanakitumia ya kwamba Yesu kaingia sinagogi ambayo ni msikiti. Lakini tukija katika aya ya Qur'ani 22:40 tunapata ya kwamba aya inasema ya kwamba kuna msikiti na kuna sinagogi.
Na sinagogi.
Sasa hawa watu ambao wanahubiri ya kwamba sinagogi ni msikiti, kwa imani ya Kiislamu wanasema ukweli ama wanadanganya kwa imani ya Kiislamu?
Bas katika hiyo aya mara nyingi tunaihubiri hiyo aya sana sana, na ndio maana tumetoka waziwazi tukasema kwa wale wanaohubiri hapo tutakutana na nyinyi viwanjani moja kwa moja, tunamalizia pale uwanjani, wafanye nini mupate kusikia, kwa sababu tukizungumza bila wao kuwa pale wataona hao mabwana walikaa tu wakarekodi vitu ambavyo lakini sasa nasema inafaa mtoke hadharani kweupe, jua ikifanya nini hapo wazi wazi.
Kabisa. Tukutane kiwanjani.
Hapo wazi. Na mara nyingi mkubali kwamba hoja hii bana imetulemea.
Ukiona na matatizo bwana, ambia bwana niende. Yaani ukisema kwamba hii bwana wacha niende niipitie kwanza nisome nitaleta jawabu kesho. Kuna mtu atapeleka mtu mahakamani?
Hakuna.
Hakuna mtu atapeleka mtu mahakamani.
Ehe.
Alafu hapa hapa kidogo utakuta, hebu wapi ile Qur'ani ya wapi ile tatu, nisomee ile 3:59 alafu niende maelezo yake hapo chini.
Hii iko hapa. Ndio hii. Ah, soma hii.
Hapo kidogo tunafaa tuangalie. Mara nyingi tuangalie, tusiwe tu shabiki ya kitu bila kuangalia.
Kabisa.
Tusiwe, sababu tunawapa waadhiri, tunawapa kazi ngumu. Na ninasema kwamba zile misikiti zote ambazo zinapinga kazi ya kuhubiri dawa, anawaambia Waislamu msihubiri Biblia, msihubiri Qur'ani, mnafunga mikutano, hapo mtakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ikiwa Ndasha atakuja kuhubiri, anaambiwa mpaka atafute Muislamu mmoja aende naye wapi?
Kwa polisi.
Huko. Ama Muislamu akaenda pale akaambiwa tafuta Mkristo mmoja uende naye wapi? Sasa mna majukumu.
Sasa hata wanaenda polisi kuvuka wenyewe.
Nakumbuka tumekuwa katika mji wa Chwele na ndugu yangu hapa Chwele wakati ule hapo nilikuwa natoka Kongo napita nateremka, nikaangalia Dasha ni mtu namjua, wacha waadhiri siku zote hawachani bana.
Hapa Chwele kwa ile mjadala ile ya Chwele ile.
Hata salamu ya Mungu bure. Salamu ya Mungu tu bure na kuondoka. Nikaja nikasikiza ile hoja na nini. Lakini kidogo baada ya mahubiri mbili tatu tumekwenda na mwenzangu huyu, tumekaa kwa stage tuko tunahubiri kidogo tu namna hii, tunaona askari mmoja oria ametoka huko mbio anakimbilia Ndasha koti. Namuuliza nini mbaya? Nani hii, fungeni fungeni fungeni. Hiyo sio namna ya kutafuta ukweli. Yeye hakuandika hizi vitabu, Ndasha hakuandika Qur'ani, hakuandika Biblia, hakuandika hadithi. Amepata pale akafanya nini? Kama vile na sisi tulifanya nini?
Kasoma.
Tuliisoma. Kwa hivyo zile misikiti ambazo zinapinga kazi ya dawa, mtakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu nisomee hiyo bwana.
Inasema, kumbukeni Allah aliposema,
Unaona, kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa, kwa yakini umeona mimi ndiye mwenye kukufisha, umeona, na kukuinua kwangu, umeona, na nitakutakaza.
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha na kukuinua kwangu, na nitakutakasa na masingizio ya wale waliokufuru.
Subiri, nitakutakaza na masingizio ya watu waliofanya nini? Waliokufuru. Na ndio maana utaona katika mihadhara mara nyingi mtu anakuja na hoja, anakuambia bwana Marko anasema zambarau, mwingine anasema bwana ni ya jeupe, mwingine anasema ni ya fulani. Kwa hivyo walikuwa washatabirika kitambo. Ndio maana nasema tukutane live kule. Endelea.
Inasema hivi, na nitawaweka wale waliokufuata
Ndio. Nitawaweka wale waliokufuata wewe Isa.
juu ya wale waliokufuru
Umeona, nitawaweka waliokufuata wewe Isa juu ya wale waliokufuru na mpaka siku ya kiyama.
mpaka siku ya Kiyama.
Sasa waliomfuata Isa ni gani hao waliomfuata Isa? Najua mambo yako katika hebu 14 ile sitaenda haraka haraka, yako kompyuta bwana.
14:6 Yohana
Hata hakuna kusoma hiyo
Yesu akamwambia,
inasema Yesu
Yesu akamwambia nini?
mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila sasa
hata wale waliomfuata hapa kwa Qur'ani kuna ile 5:47 hii baruani Wacha nikusomee hapa 5:40 5:47 inasema hivi.
naam.
Hapa hii ni maelezo ya hii aya ya hii Qur'ani ya Mayunga ya baruani. Na sisi tumewaamurisha wafuasi wa Isa,
Tumewaamrisha wafuasi wa Isa, ina maana wale watu wake waliomfuata
yaani watu wa Injili wa Kristo.
Watu wa Injili. Sasa imetaja Wakristo, mimi nitakuja kupinga. Nitakuja kupinga bana. Labda upinge kwa maslahi yako bana. Endelea mchungaji kidogo.
Inaendelea kusema wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu.
Umeona, wahukumu kwa hukumu aliyoteremsha nani? Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo watu wa Injili wapo na ni Wakristo.
Watu wa Injili wapo tena hawana shaka, bila shaka. Ndio unaona hata tangu yani hata mambo mengi mimi naangalia, tunaambia tu kwa watu kwa ufupi, tukutane pale uwanjani, tuache mambo mengi mengi haina maana. Tukutane uwanjani na bado vitu nyingi zitashukiwa, isipokuwa tu nasema kitu kimoja. Ile misikiti na zile mataun ambao mnapinga kasi ya muhadhara, mtakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wacha nikwambie ndugu yangu, weka hii.
Naam, naam, sasa.
Ile kazi ambayo umeifanya na katika tauni zote ambazo umefanya, nafikiri tuwatangazie Waislamu mapema ya kwamba tutaingia na kile ambacho Waislamu watafanya kama hawana uwezo. Kwa mfano hapa Kenya ni kama Waislamu hawana uwezo, ni kama hoja zao zimeisha.
Hawana. Imekwisha.
Tunaomba watuletee Mazinge wa Tanzania, watuletee Zaidi Kinyogoli, na watuletee mtu anaitwa Shafi,
Saidi Kinyogoli, Shafi,
Pilingu
na kuna mwingine anaitwa Pilingu.
wengi tu.
watuletee SD Kongo.
Hawa wote ambao sasa ambaye hatujakutana na wao head on, naomba tukutane na wao head on, na ndugu yangu Rashidi utakuwa na microphone kwa uwanja.
Tukutane. Hakuna. Alafu kwanza kama mzee Mazinge, 98. Yeye ndio alikuwa mwalimu wangu wa kwanza.
Ndiye amekuwa mwalimu wako.
Muadhara wa kwanza.
Kwa hivyo Mazinge anakujua.
Sasa huyo mimi namuitanga babu kwa sababu kuna jina la heshima pia mara nyingine.
Ehe.
Alikuwa ni babu. Walikuwa na marehemu mmoja anaitwa Ustadhi Mbwana.
Ndio.
Nasikia alizikwa hapa Nakuru, kafia hapa. Na alikuwa na Nasoro.
Nasoro, ehe, ehe.
Hawa na waanzilishi wa muadhara ni watu ambao tulianza na hao wakati ule ulikuwa bado watu hawajaanza nini?
Ehe.
Wajaanza uchambuzi kidogo.
Okay.
Wakati huo ni watu tunajua. Kwa hivyo nawaomba na hao vile vile waje uwanjani, kwa sababu mwanafunzi ampiti mwalimu wake, na mwalimu ukikupita basi hapo itaonekana una nini?
Itakuwa ni balaa.
Itakuwa ni balaa. Maanake hii sio wakati wa ile maneno mengine, hii ni wakati wa waziwazi. Kwa hivyo nawaambia tu ile town ambayo nilikuwa natembea, tutakuja pamoja kuhubiri. Na hii kazi mimi nawaambia Waislamu mara nyingi, na nazungumza tena kwa kinywa pana kwamba hakuna mtu ameninunua hapa. Najua Ndasha utapata mengi.
Ninaona wameanza kuandika hapa. Ninaona kama huyu anaitwa Joseph X Very.
Wameanza kutayari mapema.
Huyu unajua lakini hii ni kitu ambaye tumejua. Unajua mtu akizoea kusema jambo moja kila wakati, kila mtu anamuelewa.
Hata
Yaani kila mtu akitoka Uislamu amenunuliwa.
hivyo hivyo.
Lakini wao mtu akitoka katika Ukristo aingie kwao hajanunuliwa.
Na kwa mfano kama jana ndio nimesafiri nimekuja hapa, nilikuwa na hoja.
Sasa una Ndio.
Hata kuna baadhi ya ndugu zetu walikuwa na wasiwasi. Kusema huyu bana anaenda kuona Ndasha na waua wakutani. Yaani wanaamini walimu kwa walimu ni maadui.
Ehe.
Sasa inakuwa namna gani? Mimi naweza nikakosa damu ya kuongezewa hospitali. Si Mkristo ananiletea nikaongezewa damu bana.
Kabisa.
Nikaamka. Au nikakuta Ndasha amelemewa. Sina ubora ufanye nini?
Kabisa.
Lakini paka jana mpaka saa hizi simu yenye zimeingia karibu simu 78. Yenye zimeingia
Labda
Hapa kuna mtu anaitwa daktari wa kienyeji.
78, 78.
Daktari wa kienyeji unajua ameumia, mimi najua ameumia. Ni mfuasi wangu katika mtandao, lakini ameumia. Pole sana daktari wa kienyeji, bado kivumbi. Bado kivumbi kinakuja. Unajua ametoka
Daktari wa kienyeji
Said.
ndugu yangu zaidi. Sasa ni Mkristo na mmeshindwa kumrudisha. Sasa unafikiria utaweza kumrudisha Rashidi kweli, daktari wa kienyeji?
hapa hivi.
Nafikiri ya kwamba na wacha tuweze kufanya mikakati. Jambo ambalo tunawaomba muje polepole, usikuje na jaziba ukifikiria ya kwamba ati utamtishia mtu kwa sababu ametoka dini yako. Kama dini yako ni ya ukweli, itetee kwa hoja. Sisi tuko tayari kutetea imani kwa hoja, na Waislamu pia muwe tayari kutetea imani kwa hoja. Hakuna mtu tunaogopa, tuko hapa Kenya, tuna ID ya Kenya, kwa hivyo hakuna la kutustua.
Kwa hivyo na mimi nasema tu kwa mara ya mwisho kwamba ile sehemu ambayo tulikuwa tunaenda nitakuja huko huko. Na wale watu takriban karibu ni wengi sana. Nikiangalia kama ile boda mali nilikuwa napitia karibu watu elfu ngapi walikuwa, karibu 30,000 na ngapi na moja.
31,000 umesilimisha.
31 yenye nimewaleta 31.
Yaani Rashidi amesilimisha watu 31,000, amepeleka msikitini.
31. Na ninawafuata kuwarudisha tu.
Sasa hawa watu 31,000 tunawafuata kwanza, sasa tukiwa pamoja sasa tunawafuata huko kote ambapo ulienda ukawasilimisha, huko huko ndio tunaenda na watarudi kwa Yesu kwa kupenda kwake Maulana.
Basi tunaenda pamoja. Naam.
Asante, Mungu awabariki sana. Tuko hapa na Rashidi, tutaendelea kuenda na yeye kwenye mjadala na bado tuna video nyingi ambazo tutatoa zinazohusiana na yeye. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunasema ni asanti kwa ajili ya video ya siku ya leo. Kuna watu wengi sana ambao watajaa uoga, watasema ya kwamba huyu Rashidi amewekwa kwenye internet, amewekwa hadharani, sasa atauawa na Waislamu. Tunajua ya kwamba usipolinda mji hakuna mwingine anaweza kuulinda. Kwa hivyo tunamuweka ndugu Rashidi mikononi mwako, tukijua wewe ndiye utakayemlinda, hakuna mtu atakayemdhuru, na wewe utakuwa pamoja na yeye mpaka mwisho wa dahari kama ulivyoahidi. Jina lako litukuzwe tunapoendelea kuhubiri, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Shukrani na bye bye na good night, na siku njema, good day.